Uhaba uliopo wa unga ugali, huku wanunuzi sasa wakilipa zaidi ya shilingi 200 kwa pakiti ya kilo 2 ya unga. Ni nini kinachosababisha mabadiliko haya haraka ya bei hata baada ya serikali kuhalalisha uagizaji wa mahindi kutoka nchi za nje?
Kupanda kwa bei ya mahindi kumeongezea mzigo mwananchi anayekabiliana na gharama ya juu ya bidhaa zingine za kimsingi kama vile sukari, mafuta ya kupikia na maziwa, hatua ambayo inaweza kuzua mfumko wa bei. Haya yanajiri kutokana na hali ya kupungua kwa uzalishaji wa mahindi kwa asilimia 12.8 kutokana na kiwango kidogo cha mvua hapo mwaka jana, kulingana na Afisi ya Taifa ya Takwimu ya Kenya. Kenya ilizalisha magunia ya mahindi milioni 35 mwaka 2017. Kiwango hicho kiliathiriwa na ukame. Hata hivyo, kiwango hicho kiliongezeka kwa magunia milioni 44.6 mwaka 2018. Kiasi hicho kilipungua mwaka 2020 hadi magunia ya mahindi milioni 42.1 na mwaka jana kikapungua zaidi hadi mifuko milioni 36.7. Waziri wa Hazina ya Taifa Ukur Yatani aliunga mkono hatua inayolenga kuruhusu uagizaji wa mahindi kutoka nchi za nje ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Wizara ya Fedha imekubali kuagiza tani 540,000, mpango huu ukitarajiwa kuendelea mpaka Agosti 6 mwaka huu. Kiasi cha uagizaji wa mahindi kilipanda kwa asilimia 78 mwaka 2021 kutokana na kupungua kwa uzalishaji. Tani moja ya mahindi iliyoagizwa kutoka nje ya nchi ilikuwa ikigharimu shilingi za Kenya 28,260 mwaka jana, ikiwa ni ongezeko kutoka shilingi 27,279 mwaka uliotangulia, ikiwa ni juu zaidi tangu mwaka 2017.